Nĩanyitwo mũici, nĩaikio njera, nĩambanĩrio na Jesu. Ui wega ta wega, madamu ũrĩa wĩtaga Goat Wife wa kũrĩa USA wa wendi mwega ũgwĩtwo Wairimũ wa Kĩmani WK harĩa Facebook nĩeyumĩrĩtie na akanĩka mwanake ũmwe ũreĩta Tony G Kamau harĩa Facebook-inĩ, ũrĩa ũramakonire mũigana wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 360,000 hua 360,000 iria aracangĩirwo, akiuga atĩ ena mũrimũ kĩmiri wa kansa ya mara manene, nĩyo ĩtagwo colon cancer stage ya kana, ĩrĩa atĩ ona ĩratũmaga ahũthĩre tũmĩhuko twa kũruta kĩoro tũrĩa twĩtagwo colostomy bag. Goat Wife rĩu augĩte nĩanyitwo ohwo, amu no akahenania o rĩngĩ. Kwanja ona atũmire Wairimũ akuruhanie nginya Karangũ mũcango-inĩ ũcio nĩguo agĩtware mbeca ciacangwo. Nake Tony mwena-inĩ wake rĩ, akoiga atĩ nĩma nĩ gũkoni amakonire, no atĩ ti kwenda gwake, nĩ kaũndũ keho gatũmire eke ũguo, karĩa aroigaga atĩ arekwo eyarie andũ, mũici areyerethera aiguithie andũ atĩa, na ta ũcio angĩoneka nĩ akarekerio kufinish kumalo yũyũ ũhoro wothe we.
Mũndũ wakwa, ndũkariganĩrwo atĩ ndakwĩrire ũkĩenda kũgũra credit ya Safaricom, Airtel kana Telcom, rĩu tũhũthagĩra M-Pesa. Hau halipa na M-Pesa paybill, ũkamiminda business number ya 136136, akaunti ũgekĩra namba yaku ya thimũ, amount ũgekĩra mũigana wa credit kĩrĩa ũkwenda. Ĩni na wekĩra pin yaku rĩ, ũga confirm atĩ ũragũra kuma gwa Tubonge Plus. Hau hau ũkamũkĩra airtime yaku thimũ-inĩ, na ũngĩkorwo ndũrĩ na cash M-Pesa-inĩ yaku, ndũkamake we, amu no ũburize airtime, na ũngĩgĩa gathĩna o gothe ũkĩgũra, tũma message ĩrĩa M-Pesa megũgũcokeria. Watũma mbeca kwĩ namba 456, wamũkĩre ũteithio hau hau. Na tamaka ũtungata ũyũ nĩ wa tũhũ, ndũrarĩhio ona kĩ. Kaĩ wagĩthaka we.
Wairimũ atarĩirie atĩ onire ũhoro ũcio mwaka-inĩ wa 2022, atĩ agĩtua itua rĩa gũcokanĩrĩria arata ake itang'a magĩcange mbeca, amu akĩringirwo nĩ tha cia mũciari iria ona ciamũtumumirie nginya atarwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe na mama a mwanake ũcio makĩra Wairimũ atĩ nĩ kũiywo araiywo rĩ. Wairimũ augire atĩ nĩ ũiru maraiguĩra mwanake. Tony erire Wairimũ atĩ hĩndĩ ĩyo ona atindĩkĩtwo nĩ ndwari nginya atĩ athiũrũrũkaga mũtaa eyohete gĩtangari kĩna mai make kana me thĩinĩ wa kamunyore, kuonia andũ atĩ ndangĩahotire kũgũra kamũhuko kau ga colostomy. Ona apostaga posti cia kuga atĩ akinyĩte handũ akaigua ta ekwĩyeheria nĩ gũtindĩkwo nĩ ndwari. Ona akauga atĩ we nĩ mwana wa ndigwa taniĩ. Wũi ma Jehova Njire Ngai. Tony G Kamau, life is so much unfair and harsh to me. I feel like giving up, but when I look at my brother, let me hang on a little more. My friends, I need your love and encouragement at the moment. I'm hopeless and see no future. Na profile-inĩ yake akĩandĩkĩte atĩ I'm an orphan, cancer fighter. Cancer, you injured me but did not kill me. I believe cancer will one day die also. Haya Jehova Jireh. The use of these bags are accompanied by low self-stigma. First, sometimes you don't like to stay near anyone juu ya certain kasmio. Also, mtu hukaa akiwa careful, mtu asione, you hide it kwa manguo. You feel ashamed. Remember, unlike Way hii hauna control, unashitukianga ishatoka, utaona tu bag iko na kitu. Like when I was coming from home, I just drank kahawa ya 10 bob na dazi ya 10. Singetaka aibu while traveling kwa street, was minding watu wasione, unatembea ukiogopa, though sometimes ugonjwa hauna aibu, but this is not a sympathy post, just to inform you in case you meet a victim like me, you will know how to handle him. Good night. Ona athiĩte thibitarĩ ya Vako akandĩkithia mbirũ ya maheni nginya akahũrĩrwo mũhũri karatathi. Nairobi Orthopedic and Cancer Center reference Anthony's bill. The hospital bill of Anthony Kamau Githinji, ID number 28876231, is at Friday 2 p.m. is Kenya shillings 38,125, na akahũrĩrwo mũhũri hau atĩ wa mweri 5 mweri wa kana ũyũ mwaka ũyũ tũrĩ. Mangai nake Wairimu akĩũria, who has the phone number to this hospital? Does it even exist? We tried Google but hakuna. Tebu mtu anisaidie, kuna kitu natafuta. Nairobi Orthopedic and Cancer Center, give me the number. Someone conman using stage 4 colon cancer to rob people. Share widely. Ona nginyagia akandĩka ga prescription ka ndawa hau. Fake, jail him for using cancer to rob people. Ũhoro ũyũ wakiumbũka ona ndegũconoka arandĩkĩire Goatwife ndũmĩrĩri inbox akĩenda atĩ arekwo atarĩrie gĩtũmi kĩa akone andũ mbeca. Mwathani Jesu. Hello mom, I know you're very angry. Mimi naweza taka kujiongea mjue the truth. Yes, I'm a con, but pesa huenda wapi? Makosa yangu, I can be jailed, but kuna kitu inamaliza youth sana. I have lived more than 10 years of stress. Sijawahi pata mtu wa kujiongea kwake. Nipe namba ya Karangu, I talk to him everything. Mimi ni mwizi, but nipeeni sikio kidogo nijielezee please. The story is big and wide. I have even said mom is dead and I and is alive. All the money I con people huenda mahali, not even me buy hata a shirt na si kwa pombe. Please, I'm ready to talk. I know kuna vijana wanapitia same na wengine hujiua. I'm ready, hata kama ni kuja live kwa account yako au ya Karangu or meeting him. Sitawahi, sitaki kusaidiwa na, but I believe kuna some other nimepatana nao going through a lot the nation should address. Nake mũndũ ũngĩ agĩtũmĩra Wairimu ka message akĩmwĩra atĩ please, nilikuwa nataka kuongea na wewe concerning issue ya kijana fulani by the name Tony G Kamau, and I hope unamjua. Some years back alikuwa mgonjwa wa kansa na sahi alipona, but the thing is anacon watu akiwaambia ati ni mgonjwa, ati ndio achangiwe. Igaka ka video ka Wairimu aki explain ũrĩa marathambirio more than quarter a million shillings.
Na Karangu akaenda akapatiana pesa yetu, tukamuongezea na pesa ikafika. Rĩu rĩ, wacheni niwaambie sasa, sisi tumemaliza hiyo story, now we've moved on. Tumesaidia huyu Kamau, we've moved on. Wacha nikuambie, 3 days after, ate thikũ cigana, 3 days after, the guy came in my inbox. Akaniambia, I really want to thank you for your help, for sending Karangu Muraya. I really want to thank you, but I am not sick. What? Akaniambia, I'm not sick. Okay, hold on. Nikamwambia, hold on, back up. What are you saying? Akaniambia, I'm not sick. I really needed help. Mimi sijafanya kazi for sijui how long, na hiyo ilikuwa ni strategy ya kutafuta pesa, na mimi mnisamehe sana. I feel so bad about it and I'm very sorry. I'm very, very sorry, but I needed the money because I am not sick and hata mahali niko sio kwetu. Hai, mi nikashindwa, what the heck is going on? I actually thought I was dreaming, like I'm waking up to a dream. He, nikamwambia, are you serious? Akaniambia, yes, I'm not sick. Wairimu Kimani alikuwa ananiita mam, I'm not sick. Guy, na pesa yenyewe umechukua hivyo eh. And you're out there Telling people that you have stage 4 cancer and you're literally going live on your page to tell people you are sick, you're dying of cancer. Yeah, I'm not sick. Kai, mimi nikasikia vibaya. In fact, I was, nikamwambia, ebu back up. Explain to me. Nikampigia simu. I think I called him. When I called him, I said, "I want you to narrate to me exactly what is going on. Tondũ me, I don't understand. Mimi sielewi maneno. Hawa watu wenye Karangu alikuja kwao ni kina nani?" Akaniambia hawa watu siwajui. Ate siwajui. And that is why there was a hold up when Karangu got to that village. Kulikuwa na hold up because he had to look for this homestead and coach the people who live there. Our coach. Awaambie, "Hey, hey, kwina mũndũ ũroka, hey, wait, anaitwa Karangu na anakuja kuniletea pesa. Sasa nataka nyinyi mpretend you're my uncle and my aunt, na hii story mnaijua vizuri." And that's what he did. He coached this elderly woman and her husband. Akawa coach so that they pretend they are the relatives, the uncle and the aunt. Na ndio anakaanga nyumbani na yeye ndio anamchunga. Rĩu rĩ, hata wewe. 'Cause Karangu did talk to them. Na ni watu wazee. You would believe them because you would not think that elderly people would get into this kind of a scheme. He, kwa hivyo hawa watu wajui? Mimi siwajui Wairimu. Hawa watu siwajui, hata siishi huko. Okay, huishi huko? Hawa watu uliwaokota tu kwa barabara? Eh, niliingia in a certain homestead nikawapata na nikawaambia, I think he paid them. Nikawaambia, kuna mtu ananiletea pesa mingi sana, kwa hivyo wanisaidie ndio nisaidike. And that's what happened. That is what happened. Me, I could not believe that. Yani, I was angry, angry, angry. I'm thinking to myself, what am I gonna tell people? Nikasema, I'm not gonna tell anybody anything, but I blocked this guy. I don't want anything to do with him. I remember after that, he would come on every comment, hata kwa Karangu. Anasema, "Oh, I'm very sorry." Sijui ni Karangu, I told Karangu, "Block this guy. Ebu block this guy. Kwa sisi aibu hatutaki. Na unajua pesa ya watu ni mbaya." You know, people work hard for their money. Watu wa Gulf, wamama wa Gulf, watu wa US, watu wa sijui Europe, everybody works hard for their money. Hakuna mtu anaenda anaokota pesa huko. So we blocked the guy na hiyo story ikaisha. Yesterday, somebody came in my DM. Akaniambia, there's a guy called Anthony Kamau, Tony Kamau. Na he was sick in 2022. Tukamuombea, tukamchangia na akapona. And he even gave a testimony alipona. Rĩu rĩ, let me see if I can play that message. I hope I can find it. Akasema, tulimchangia pesa. In fact, tulifungua mpaka WhatsApp group. Hawa sasa ni wamama wa Gulf. Gulf. Walifungulia huyu anaitwa nani? Kamau. Wakafungua WhatsApp group ya kumsaidia. They were buying his food, they were buying his medicine, they were paying his whatever bills, hospital bills. They were sustaining this guy through a WhatsApp group. Until it reached a point where akaanza kukua arrogant, and then he blocked them and then closed down the group. Closed down the group. So now this woman came to my inbox, akaniambia this guy called Kamau, sijui amesha tu block vile tumemsaidia, anga sijui nini. Ai, this guy. Nikasema, "Wait a minute. Si huyu ni ule Kamau alitukon, eh?" Nikasema, "Hapana, he ain't gonna do this again. He ain't gonna do this again." That's why I brought his information out there. Nikaleta maneno, nikaleta maneno, mareceipt na nini. Turns out that those hospital bills, hakuna hospitali kama hiyo. And those receipts are fake. Fake. And that is why we are here. That is why we are here. And I said, I might do this because he's gonna do it again. Atafanya hivyo tena. He will do it again. He will regenerate again. Because if he did it in 2022, na hii ni 2024, this guy, he will do it again. And then he came in my inbox, aka confess na ile account yenye alitumia. So he has multiple accounts.
Akasema yenyewe, I'm not sick, mimi ni mwizi, mimi ni con, but kuna mahali hii pesa inaenda. Hii pesa kuna mahali inaenda. Meaning, I don't know whether he's working with a bunch of people or what in hell is going on. I don't know. I don't know. So, hii ni awareness. Mchunge huyo mtu. Sijui if, what do you call them? Wanaitwa nani hao watu? DCI or who, whatever you call them. Waende wachunguze huyu mtu. Kwa sababu ameibia watu pesa mingi sana. People are saying wametuma pesa from the UK. Sijui kuna mumama ametuma sijui 300, 13,000, sijui nini. That guy is a con. Is a con. Amesha admit. Rĩu rĩ, mwenye masikio asikie. Mwenye masikio asikie. And the sad thing, anatumia a terminal illness, cancer, kuibia watu. This is how bad it is. I don't know whether he's mentally ill or what's going on. I have no idea. But using a terminal illness. Kuna watu wananifuata hapa, wana cancer. As a matter of fact, I turn so many people away. I always turn people away because I have a lot of sick people that are coming in my DM every day. Wairimu, tusaidie, tusaidie, mtoto ni mgonjwa. Oh, bwana yangu ni mgonjwa. Mimi mwenyewe ni mgonjwa. Yeah, I can only do so much. Yeah, I can only do so much. So I am turning people away on a daily basis. And then you have this Kamau guy who is using an unfortunate situation kuibia watu. That one, I think he needs to be jailed. He needs to be jailed, manze. He needs to be jailed. I'm trying to see if I can find that. I'm trying to see if I can find that. Yeah, I don't know if I can find that. But anyhow, yeah, that's what's happening. That is what's happening. So be aware, kuna mwizi mkali sana, and he's not gonna stop. I guarantee you, he's not gonna stop. He will be back. So share, tell everybody, ambieni kila mtu. Alitoroka mpaka kwao. Alitoroka kwao, ako na huko akiibia watu. Mchunge sana. His mother is not dead. According to the uncle who had spoken to me, his parents are not dead. His relatives are very much alive, and his mother is still alive. And I believe his father is not dead either. Hiyo yote ilikuwa ni uongo. Hiyo yote ilikuwa ni ukora. Kwa hivyo mchunge sana. He can go at any length, any length kuibia watu. So poleni sana. Poleni sana. Si nimeona text, nimeweka nini post yake akisema his parents are alive. His parents are alive. His mother is alive. So yeah, I don't know if DCI or whoever it is, mtu wa serikali achunguze huu mtu akamatwe. And it's funny because he's using the same phone number yenye alitumia. The same phone number anatumia saa hii ndio alitumia kutuibia sisi. And this is why it's very hard to help people. You're missing out on helping genuine people. Unaenda kusaidia wengine ni wakora. That is why I changed the strategy of how to help medical cases on this line. Nasema kama wewe ni mgonjwa, go record yourself a video so that if you're not sick, your neighbors will see, your parents will see, your relatives will see, everybody who knows you will see. Mkiona mimi nikisema bring a video nitaiweka kwa page, that's why I do what I do. Leta video tuweke kwa page. Sina shida kukuwekea video yako kwa page. Leta video nikuwekee kwa page, tell us my name is so and so, I am sick, hivi na hivi na hivi. Otherwise, that's why I changed the way I do fundraisers on this platform. From that time, I have never gone live to fundraise for anybody that is sick. I require that you bring a video, tuweke kwa page, wewe mwenyewe ujiitishie msaada, so that those people who know you, everybody can see. Ndio wakisema, oh, ni mwizi, we scream at you. Okay? So guys, thank you so much. I really wanted to get that out of my chest. I needed to say that because it was on this platform.
Platform hii ndio tulikuja tukaleta hiyo maneno hapa. I wanted to see if I can find that, I don't know if I can find that text, hiyo nini, the lady who brought it to me. Mwenye alileta hiyo, sijui kama nitaiona saa hii. I don't know if I'll find it. So anyhow, but yeah, that's what's up. So yeah, imagine mtu anadanganyana Reverend Maina OTC ati ako na cancer na anaenda live. Anaenda live. Anaenda live kusema ako na cancer. Alikuwa amejipaka mafi huku kwa tumbo. It was gross. It was crazy. And he fooled us. But he'll never fool us again. And I hope he'll stop doing that. And I know he'll watch this video. You better stop. You better stop doing that. Because what you ask for, it will be given unto you. And it will be served well. Ukisema uko na hiyo kansa, wacha nikuambie, utaipata wewe. Utaipata. You will get it. And it's not funny. It's not fun. Those of you that have lost loved ones from cancer, ama wenye mnaugua cancer sahi, you'll know it's not funny. It's not a funny disease. It drains people. It leaves people poor. Watu wanatumia pesa yao yote. Family runs away from you. Relatives hawataki kukuona. Unafanya harambee, unachoka. Eh? It's not funny. So it's unfortunate that he decided to use that to steal from people, but such is life. Such is life. I hope he'll stop. I hope he'll stop. I hear he deactivated his accounts. Ali deactivate accounts zake. I hope he's not gonna come back. But I guarantee you, with everything I have, he will come back. He will. Na ni nyinyi tu mtatoa pesa mpatie. I guarantee you, he will come back. If he came back a second time, he will come back a third time. Because this is what he does. This is exactly what he does. This is how he lives his life. Hey, I'm glad I blew that whistle. I hope I'm helping. I've helped people. Wenye wanamjua waende wamkamate, wampeleke jela. That guy belongs in Kamiti. Kamiti. Huyo aende apikie watu ugali Kamiti.
Ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kenda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũceneneko. Niĩ njĩtagwo Mũceneneki Wĩgatũ.